Bismillahi rahmani rahim. Ewe ndugu yangu katika imani, elewa kwa ya kwamba siku ya Kiyama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutapatana naye ama tutakutana naye, lakini bisharti yule mtu ambaye atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, mtu huyo atakuja kupatana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia na katika kumpenda. Sahaba mmoja alikuwa akimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana. Sahaba huyo alikuwa ni mtumwa, akaachwa huru na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuachwa huru, basi yule sahaba alikuwa ni mwenye kumpenda sana Mtume. Wakati mmoja amekaa chini na kufikiria, akakumbuka kuwa ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakufa, na akifa yeye atakuwa katika daraja za juu huko peponi. Basi yule jamaa ikambidi amefikiria jambo hilo kwa wingi sana mpaka likambadilishia hali yake. Katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema amemuuliza yule jamaa, ma ghayyara launuk, kwa nini rangi yako imebadilika? Mbona rangi yako imebadilika? Yule jamaa akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hakika mimi napokutamani kukuona hapa duniani na kuona, nikikukumbuka tu nakuja kwako na nakuona, lakini sijui kesho wewe ukifa na wewe ukipandishwa katika daraja za juu peponi, sijui nitakuona wapi tena, ewe Mtume. Hali hiyo ndio imemsababishia sahaba kubadilika na afya yake ikawa ni yenye kubadilika, kwa kuwa amekuwa na stress. Akitaka kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuamuona hapa duniani, lakini akafikiri kesho huenda asija kamuona tena. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumjibu chochote kile, bali akanyamaza mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipoleta jawabu. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akashusha aya ambayo inasema, yule mtu ambaye atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi mtu huyo atakuwa pamoja na waja wema na mashuhada, watu wote ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja katika hiyo aya, atakuwa nao siku ya Kiyama. Basi yule jamaa akawa ni mwenye kufurahi, sahaba huyo na masahaba wote wakawa ni wenye kufurahi. Basi ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea pia siku ya Kiyama kama tutapatana naye. Lakini masahaba radhiallahu anhum wakastajabika sana, wakasema, ya Rasulullah, hakika umma wako ni mkubwa sana, utawajua vipi watu wako? Mtume akasema, nitawajua kupitia katika athari za udhu. Watu hutawadha kujiandaa kuswali, basi siku ya Kiyama viungo hivyo vitakuwa ni vyenye kung'ara. Asiye swali atajulikana vipi mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Endapo wewe utakuwa ni mtu ambaye unaswali, unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na unamtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi siku hiyo viungo hivyo vitakuwa ni vyenye kung'ara. Basi baada ya hapo tutapatiwa maji kupitia kwa mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo ile aya inasema, inna a'tainaka al-kauthar, hakika tumekupatia mto ambao unaitwa Kauthar. Maji ya huyo mto ni matamu kuliko asali, meupe kuliko maziwa. Allahu akbar. Inasemekana yoyote yule ambaye atakayekunywa maji hayo basi hatorudi kusikia kiu tena, kwa sababu baada ya kusimama miaka 50,000 basi watu watakuwa na kiu. Basi mtu ambaye atakayekunywa kupitia kwa mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi hatohisi kiu baada ya hapo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hiyo hali ataona watu wanaziwiliwa kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malaika wanawarudisha nyuma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawauliza, mwawatakia nini watu wangu? Mbona mwafukuza watu wangu? Mwawatakia nini watu wangu? Malaika watamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume, hakika huwajui hawa, baada ya kufa wewe wamebadilika, baada ya kufa wewe Wamebadilika, hawakutaka tena kukutii yale ambayo umewafunza, yale ambayo umewaelekeza hawakutaka tena kuelekea. Basi watu hao hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atasema suhkan suhkan, wapeleke mbali na mimi, wapeleke mbali na mimi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao watakuja kupokelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atukinge tusiwe miongoni mwa wale ambao watakuja kufukuzwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.